Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Ukumbi hii leo tukiwa tunazungumzia gharama ya kufanya biashara humu nchini na changamoto zake haswa baada ya ushuru mbalimbali kuongezwa katika vipengee kadhaa vya sheria hiyo. Tumekuwa tukizungumza na wanahabari wetu pia hapa wachanganuzi ndani ya studio na wageni wetu kwa jumla pia wakitoa maoni yao na kuchangia suala hili. Kwa hivi sasa naarifiwa tuende Lamu kabla ya kurudi humu ndani. Tusikilize nao wenyeji wa Lamu wana yapi ya kusema kuhusiana na gharama kufanya biashara haswa katika eneo lile ambalo wanaishi.
Jambo ambalo kwamba limekuwa ni utata ama ni ugumu wa maisha ya Mkenya mlalahoi. Imekuwa mlalahoi kila mahala anatoza ushuru, na hata sisi pia wafanyabiashara tutaanzia na mambo ya pesa za kigeni. Ilikuwa tukinunua dola kwa shilingi 100, 105, sasa imekuwa 140. Kwa hivyo imekuwa ni kazi ngumu sana kwa sisi kama wafanyabiashara kuleta mali, na pia uchukuzi umekuwa ni hali ya juu sana. Ilikuwa ni dola 3.5, sasa hii ni dola 7 mpaka 8. Kwa hivyo kama sisi watu tunaleta mali kutoka abroad, kutoka nje, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Na la pili, huyu Mkenya wa kawaida amekuwa akiwekewa matozo kila mahala, yani kuna taxation every sector. Utakuta kama fuel badala ya 8 imekuwa ni 16, na mambo mengine pia. Hata hizi cosmetics size ziko katika kulipa ushuru.
Changamoto ni kubwa sana kwa sababu saa hii hata ukiangalia wafanyibiashara wengi imefikia kiwango kwamba saa hii wanafunga mabiashara kwa sababu unapata unafanya biashara lakini hakuna kipato. Unapata ile pesa ambayo unapata unaipeleka yote kwa revenue, taxes ndizo hizo unalipia ushuru. Ukifanya hesabu siku ya mwisho unapata hakuna kitu umefanya. So unasema heri tu funge ama uangalie biashara zingine.
Kulingana na gharama za maisha hususwa upande wa kwetu Lamu zimepanda maradufu maradufu maradufu, na kila ukilala ukiamka mafuta imepanda. Na kupanda kwa mafuta si mafuta peke yake, ni general, kila kitu kinapanda. Hasa upande wetu sisi tuna gharama mara tatu mpaka wewe utakapokufikisha mafuta Lamu. Inatoka Mombasa unalipa kwa gari, ukifika jeti unalipa kwa boti, na boti unalipa, unateremsha, unapakia, unateremsha karibu mara tatu kwa loading, offloading, loading, offloading. Ukishtukia sasa mafuta imekuwa maradufu maradufu. Tunakuomba Bwana Mheshimiwa wa Ruto, Rais wa Kenya, uangalie mambo kama haya, hususwa hizi transport na mafuta.
Mfano zamani ukiwa na mtaji wa 200,000 tutosha kuanzisha biashara, lakini sasa hata milioni 1 haiwezi kukutosha, sababu utaenda kununua vitu kidogo sana. Na ukiangalia mfano kuna vitu kama sisi mfano hizi kanzu tu za wanaume kwa tukiuza shilingi 2500, 1500, sasa ni 6,000. Sasa ukiweka 6,000 kwa mwezi badala ya kuuza kanzu 10 hata mbili upate kuuza.
Na wakazi wa Lamu hao wakitoa maoni yao kuhusiana na gharama ya kufanya biashara. Kimani, nilikuwa nina hili swali nimekuuliza kwa muda mrefu. Pengine wewe kama mfanyibiashara usizungumze kuhusu wenzako, nadhani ni kitu gani ambacho mnastahili kufanya na nyinyi ili kuweza kukumbatia haya mabadiliko ambayo yanalazimu watu wayafanye katika kila sekta? Upande wenu wa wafanyibiashara ambao pengine ni wa mauzo ya hapa na pale, mnadhani ni kitu gani ambacho kinastahili kufanywa na nyinyi wenyewe kwanza kabla ya kuanza kusema serikali njoo tusaidie namna hii?
Haya, asante sana. Ile njia mwafaka tunaona tunaweza fanya ndio tujaribu kuinuka kwa biashara yetu kama wafanyibiashara wa wadogo wadogo. Kwanza tujiamini, tujue maisha imepanda. Kwa hivyo ukiwa una matumizi yako uyatumie ukijua hii pesa nimeweka ni ya biashara, hii pesa nimeiweka ni ya matumizi. Manake ukijaribu kutumia hii pesa ya matumizi kwa biashara, baadaye unaona unaathirika zaidi na hii maisha yetu. Kwa hivyo kwanza tunajiangalia vizuri, unajua hii maisha imetufikisha hapa na pale. Kwa hivyo ile expenses unajaribu kupunguza ndio uwezane na maisha yalivyo wakati kama huu.
Sawa sawa, Ken.
Sisi kwa swala hiyo hiyo tu umemuuliza bodaboda juzi tulielezea rais na tulikuwa na advantage kidogo, tumepata rais hapa KICC akituletea mambo ya kutusaidia kupata NHIF ya bure kwa waendeshaji wa bodaboda kwa kulipiwa kwa mwaka mzima. Walipia, serikali ilipia kama waendeshaji wa bodaboda 200,000 Kenya nzima ambao watapatiwa NHIF kwa mwaka mzima. Lakini sisi tulitumia nafasi hiyo kuomba kitu kimoja. Sisi tumetengeneza SACCOS.
Mambo ya kupata mkopo kutoka kwenye benki imekuwa very expensive. Sisi tumeondoka huko. Maanake hata benki ni pesa gani wanatupatia? Wanatupea pesa zile tunaweka huko. So sisi tukasema tufanye namna gani? Tumetengeneza sasa hizi vyama vya ushirika SACCOS. Hizi SACCO ambazo tuko naye kama Nairobi tuko na SACCO zaidi ya 77 kwa saa hii tunazungumza. Na kila siku mtu wa bodaboda anaweka 100, 100, 200, 300, 500 kulingana na vile wanapata mapato yao. Lakini tumeweka standard fee ambayo ni 150, pesa kidogo wanaweka kwa SACCO zao. Zile SACCO zilianza kuanzia Disemba mwaka jana, tarehe 13 Disemba mpaka saa hii kuna SACCO saa hizi ziko na savings 400,000, 500 hadi karibu milioni saa hii tunapozungumza. Unaona saa hizi mwana bodaboda yote anataka shilingi 10,000 ama 15 haendi kwa benki tena. Mambo ya kuitishwa collateral, sign hapa, leta ndugu yako, leta nani, hiyo imeisha. Sasa sisi pia tumeanza kubuni njia za kuweza kujipatia pesa. The only thing tunaomba bado serikali itusaidie. Kuna zile organization ambazo zinakuaga na pesa zinaweza kupeana kama pesa unatupatia bila mikopo, I mean bila interest, alafu tunafanya naye biashara tunarejesha. Kwa sababu naona kama hii organization ambayo inaongozwa na First Lady Mama Rachel, ambayo wameweka wamama pamoja, wanakaa kwa vikundi vikundi, then wanaletewa pesa na wanakopa pale, wanafanya biashara, wanarudisha. Sisi tumependa kuomba serikali iweze kushika mkono wale ambao wanakaa kwa bodaboda na hizi SACCO zao ili tuweze kuendelea. Tunataka baada ya miaka 5 ya uongozi hii ya serikali tuko naye ya Kenya Kwanza, tuweze kuona kwamba SACCO za bodaboda zimeweza kujijenga. Ukiangalia juzi tu Nanyuki, Citizen tu nyinyi ndio mlirun hiyo story hapa Nanyuki, viongozi wa bodaboda huko wameanza kujijengea paka manyumba. Wako na nyumba one bedroom houses, nyumba safi wamejenga na wanatoa shilingi 50 kila siku. Kitengela hapa the same thing wamefanya. Na hiyo ni kujikimu. Mambo ya kulia sasa rent, oh, landlord anafungia nyumba. Sisi tunataka kukua ndio kweli landlord. Na the reason why tunasema serikali tusaidie, Mwanahamisi, hii serikali ni yetu. Mimi najivunia mara nyingi nikisema mama mboga na mtu wa bodaboda ndio walitengeneza serikali. Sasa hii itakuwa serikali hii haitakuwa ina invest mahali ambaye hatukupanda. Ukiinvest pesa kwetu una invest mahali ambapo sisi pia tulipanda. Miaka 5 ikiisha, tusikue tu watu wa kutumika. Miaka 5 inaisha tunatumika, sisi ndio mobile billboard, sisi ndio kila kitu na hakuna pesa inakuja.
Hakuna pesa.
Serikali ichukue pesa iweke kwa hizi vyama vya ushirika. Mtu yoyote ya bodaboda saa hii tumesema Mwanahamisi hawezi kufanya kazi kama hii town. Na mimi sitachoka kupongeza gavana wetu. Ukienda hii town kutoka Moi Avenue kurudi pande hii, kurudi Kenyatta Avenue ukikuja pande hii ya Royal Media, utakuta hakuna biashara ziko hapo. Hizi za kama hawkers ama nani. Lakini Tom Mboya kurudi pande ya chini, gavana amesema watu wafanye nini? Biashara. Kila mtu aweke biashara yake, upate kitu urudi naye kwa nyumba. Boda boda wamewekewa parking areas, wafanye biashara warudi naye kwa nyumba. Na ninashukuru timu yake ambaye ameweka ile timu ya inspectorate. Kuna hiyo timu inaongozwa na bwana director anaitwa Bwana Omondi, director ambaye ndio ako pale, na chief officer anaitwa Tony. Wametusaidia sana kuhakikisha kwamba harassment ambayo ilikuwa kwa sisi ambayo ni wanabiashara imeisha. Kwa sababu unajua mtu wa bodaboda alikuwa anaangaliwa kama goons. Hawa watu wa kupiga mtu akiwa amegonga kwa barabara, na unaona hiyo tabia iliisha. Sisi tumewapeleka training na watu wa St John wamewatrain na watu wa different organization wamewatrain, NTSA wamewatrain so that tukue na a change in the society. Nikimalizia tu niseme tu mimi nimeshukuru Citizen TV kwa sababu sio mara ya kwanza sisi kuitwa hapa. Behavior change kwa bodaboda ilianza na Royal Media. Manake wakituita hapa tunasema kile tulifanya jana. Tunaleta ripoti tunasema tumefikisha hapa. Na washukuru sana Royal Media, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Najua Ken nikikuacha utaendelea mpaka kesho, lakini tunafurahi kwamba unayozungumza yana manufaa kwa kila mtu na haswa kwa wale ambao unawawakilisha. Bwana Martin Chomba.
Yes.
Kauli yako ya mwisho, na nataka pia uongee na Wakenya wajue kwamba maisha sasa yanakwenda juu. Watu wasitarajie vitu vingi.
Kauli yangu kwa Wakenya wenzangu ni kwamba tukiangalia vile maisha iko ulimwenguni, kila nchi tumeona nchi za bara Europa, nchi za Amerika, kila watu wakienda kwa street, wakienda wakilalamikia kwamba gharama za maisha ziko juu. Nataka kuambia Kenya kwamba si Kenya peke yake gharama ya maisha iko juu. Kenya tunachukua vitu kama wheat, ile ngano tunachukua nje, mahindi zingine tunachukua nje, rice tunachukua nje. Kwa hivyo Kenya haiko peke yake. So kama hivyo ndio hiyo ndo trend yenye iko Kenya, lazima tukue na ubunifu. Sisi kama watu wa mafuta tumekuwa na ubunifu gani? Tumefanya vile hawa wamefanya. Tumekuwa na chama.
Hii chama imekuja ikakua, tukatengeneza sacco. Sasa watu wameanza kusave pesa kwa sacco ndo tuweze kupewa pesa yenye inaweza saidia watu kununua mafuta nje, tupate kwa bei yenye kidogo kidogo watu wataweza kujimudu. Kwa hivyo lazima Wakenya, kwa kauli yangu ya mwisho kwa Wakenya, mkuwe wabunifu ndo muweze kumudu gharama ya maisha.
Na biashara zao pia ziweze kuimarika. Mtazamaji, tungependa kuendelea lakini muda haunasi, maanake naarifiwa kwamba wakati wetu inabidi tutoke hapa ili tuweze kujitayarisha kuletea taarifa za saa 7. Sina la ziada ila kuwashukuru tu wageni wangu kwa kufanikisha ukumbi Jumatatu ya leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, tutakutana kesho tukimwangazia pia ni nani mwanamke bomba, mbali na yule ambaye Ken atanipatia nikamtafute kule mashinani. Hadi wakati huo, kwa heri.